Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Alex, wengi wamenizoea kwa jina la Hekima, nalo ni la kwangu pia. Binafsi napenda kumshukuru Apostle, japokuwa sijafahamiana naye muda mrefu, ila 2019 mwezi wa 8 hivi kuna mtu alikuwa ameposti tangazo na hayuko Dar es Salaam, alikuwa yuko Mbeya, akasema kama uko Dar es Salaam don't plan to miss. Kwa ile ilikuwa ni session yangu ya kwanza kuhudhuria wakati tuko Majestic pale. Nilipohudhuria siku ya kwanza nikakuta anafundisha kuhusiana na neema, upendo wa Mungu. I was like, sababu kuna maswali mengi alikuwa ananidisturb. Namna alivyokuwa anaelezea na kuchambua maandiko, nikasema huenda hapa nikapata majibu ya maswali yangu. Na swali ambalo lilikuwa likinidisturb na nilikuwa nashindwa hata kumuuliza mtu ni kwamba Yesu ni nani? Kwa sababu unajua ile umefundishwa habari za utatu, sijui Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho. Yaani nashindwa kuelewa unaposema Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu. Yaani nikawa nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nilikuwa nashindwa hata kumuuliza mtu, kwa sababu ukimuuliza Yesu ni nani atakuuliza wewe ni Mkristo gani ambaye humjui Yesu. Au ukimuuliza kwamba Yesu ni nani yaani nilikuwa nafikiria tu kwamba nitapewa tu ile jibu Yesu ni mwana wa Mungu, lakini sina details, yaani imekuwaje Yesu kuwa mwana wa Mungu. From there nikawa tu nahudhuria, siku zingine nakuja, zingine siji. Lakini kitu ninachoshukuru ni kwamba baba hakuwahi kunikatia tamaa. Yaani nisipoonekana atanipigia simu. Vipi leo mbona hujaja? Yaani nitatunga hata sababu, muda mwingine sina hata sababu ya msingi, yani kwamba kwa nini sikuenda. Lakini what I think the most ni kwamba follow up ilinifanya mimi niwe hivi yani leo hii. Na nimesema kwamba nitangulia kusema kwamba kitu kilichokuwa kina
Kuna wakati ulikuwa uende tawi fulani hivi ukakomaa. Sijasahau. Sawa. Ehe.
Anyway, namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu leo tunaposherehekea miaka miwili, na kwangu mimi ni mwaka mmoja na point, kwa sababu nilijoin 2019 mwezi wa 8 mwishoni, na nashukuru Mungu kwamba hakuwahi kunikatia tamaa. Yaani hicho tu ndio ninachokishukuru kwamba sikuwahi kukatiwa tamaa, nilikuwa nafuatiliwa. Na kitu kilichokuwa kinanishangaza pia ni kwamba nilikuwa nikimuuliza maswali alikuwa hajawahi kureject swali hata moja, yote alikuwa anayajibu. Kwa hiyo hata mwenyewe kwa kinanitia moyo zaidi, nikawa nazidi kuhudhuria na kuendelea kumuuliza maswali. Lakini pia programu ya vitabu, kiukweli mimi nilikuwa sio msomaji wa vitabu, lakini tulipoanzisha program ikanisaidia hata mpaka sasa hizi naweza nikasoma kitabu bila kusukumwa na mtu, bila kukumbushwa. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe naona kabisa kuna kitu bado ninahitaji kuendelea kufeed mind yangu. Tokea nilipofika mpaka sasa hizi kitu ambacho nachoweza kushuhudia ni kwamba nao ninajua kwamba nimeokoka kutokea wapi. Maana zamani tulikuwa tunasema tu nimeokoka nampenda Yesu, lakini nilikuwa sielewi nimeokolewa kutoka kwenye engo ipi. Lakini sasa hivi naweza nikaelezea kwamba tumeokolewa kutoka gizani, sasa hivi tuko tunatembea nuruni, na kwa evidence nyingi za maandiko nina uwezo wa kutestify hicho kitu. Lakini pia kitu ninachofahamu na ninaweza nikawafundisha wengine pia ni kuhusu uchambuzi wa maandiko. Now I know. Tofauti na mwanzoni ilikuwa tu ni ile unafumba macho na kufumbua Zaburi. Nasoma Zaburi kama ni ya 31, nimeelewa sijaelewa, nasema hili ndio neno alonipa Mungu. Nasoma nalala. Sometimes sisomi, muda mwingine nasoma tu ili mradi tu kutimiza wajibu kwamba isipite siku sijasoma kitu. Lakini right now nikisema nasoma ni kwamba ninaelewa nini ninachokifanya. Nikisema hata naanza sasa Mika, najua sitaishia kwenye Mika.